Morning za asubuhi guys. Karibu tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, mimi ni Mshana the Blacksmith. Leo bwana, nataka tuzungumze kitu kimoja. Leo umeona hapa nina gear, hii inaitwa IOTV. Hii unaivaa kama bulletproof fulani, lakini I don't know if really, I never try if it's really protecting you from bullets. Sijai kujaribu kama inaweza, siwezi kufanya kitu kama hicho, kujaribu kama inaweza kuzuia risasi kweli, sijui, I don't know. Lakini anyway, leo bwana tunaenda, leo tutakuwa tunaenda kushoot, wanaita range. Leo naenda kwa range na sasa nimeona labda nikupeleke na wewe kidogo nifanye ki small content, niende na wewe kwenye range tuangalie tunavyo shoot. Yeah, kama nikipata nafasi ya kurecord, sababu sometimes so kila kitu unaweza kurecord, lakini I love to show you guys mambo yanavyoenda katika US Army, so that way you can have an idea ya maisha nje ya bara la Afrika. You can see kuna hizi plates, hizi plates zina for training only, hii kwa ajili ya mafunzo tu, lakini ukienda kwenye vita unapewa official ambayo inaweza kuzuia risasi, na hii haiwezi kuzuia risasi. Oh, see, not for live fire use. See, kwa hiyo nakwambia hii haiwezi kuzuia risasi, lakini ukienda kwenye vita wanakupa ambazo hizi plate ambazo zinazuia risasi. Kwa hiyo hizi unaziweka, unaziingiza ndani ya humu. Nataka nikupe experience kidogo kwa watu ambao wanatamani kujiunga na jeshi waelewe. Unajua ya mambo sio kama ni mambo ya siri hivyo, ni mambo ambayo ni mafunzo ya kawaida. Kwa watu ambao wanataka kujiunga na jeshi ni kawaida hivi vitu. Watu wakuwa wanaogopa. Sasa kwa nchi zinazoendelea hizi kuna watu kibao wanafanya hizi aina content kuonyesha hadi silaha zinazotumika jeshi vitani na vitu kama vitu vya kawaida, lakini watu sababu Afrika tuna ile usiri sana katika mambo mengi ambayo mwingine haina hata haja kuwa msiri, kwa tunaogopa. Oh, jeshi la Marekani is very, sio kila kitu atakuonyesha, lakini vitu vingi ambavyo washaendelea kiasi cha kwamba hawaogopi kuonyesha how powerful the equipment they have, hawaogopi. Ni sawa sawa zile sherehe za muungano sijui za uhuru Tanzania pale unaona wanajeshi wanaonyesha vifaru vinini, ni kawaida kuonyesha jeshi lako livyo nini lilivyoendelea. Umeona wakina North Korea wanavyoonyesha, unaona vitu kawaida. So yeah, hiyo plate yangu itakuwa ipo hapo. Hii unalivaa ili inakuwa kama koti unalivaa, inakuwaga zito sana. Alafu kuna hivi vidogo vidogo hivi nahisi vinaingia pembeni kwenye mbavu humu, yeah, kama hivyo nahisi kinaingia humu. Yeah guys, mara ya mwisho bwana kwenda kufanya hii range nilifeli, nakumbuka BCT nilifeli mara tatu mpaka kuja kufaulu. Kwa hiyo leo yenyewe mara yangu ya kwanza naenda kushoot tangu mara ya mwisho ilikuwa BCT, Basic Combat Training, ni mafunzo ya kuwa mwanajeshi. Sijui nita qualify au vipi. So I'm ready to go. Hizo vifaa vyangu. Alright, I'm done. So na humu nina vifaa vingine. Yeah, I'll be good. Kwa hiyo guys, kama nilivyowaambia mara ya mwisho nilifeli mara tatu. Kwa hiyo leo natumaini leo itakuwa it will go easy on me. Itakuwa rahisi kupass sababu ni moja niliwaambiaga ili mradi upandishwe cheo jeshi la Marekani kuna njia tofauti tofauti. Ufaulu mazoezi physically ambayo tunaita SFT. Kuna SFT kila baada ya siku ngapi? Siku 100 na ngapi? Anyway, lakini nitaka kila baada ya muda fulani unafanya SFT, ambayo SFT ni kama test ya physically unavyokimbia maili 2, unakuwa maili 2 unaweza kukimbia kwa dakika ngapi. Mara ya mwisho mimi yangu ilikuwa maili 2 dakika 12 nilikimbia. I'm very fast guy, umeona. Lakini hii nilivyofanya juu jana, nimefanya SFT yangu, nimeenda up, nimekuwa maili 2 nimekimbia kwa dakika 14 kutoka dakika 12. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ilikuwa BCT, wanani control chakula wanachokula, kila kitu, unaona kuwa more athletic. Lakini sasa hivi nyumbani unakula kila kitu na nini, unaanza kidogo kunenepa, kupungua. Yeah. Kwa hiyo unakuwa unafanya ile test inakuwa kukimbia, ku deadlift, kuinua deadlift kama chuma tuseme. Nini?
Ball throw, kuna event tofauti tofauti. Ukipass max point fulani inakusaidia katika promotion points. Pia range ambayo hii ni kiasi, una uwezo kushoot target kiasi gani, yani kiasi gani, ngumu sana kuelezea kwa Kiswahili, jinsi unavyoweza ku your shooting ability, uwezo wako wa kushoot. Ukifaulu, kuna kufeli na kufaulu. Ukifaulu ukiwa na marks nzuri za kushoot, maana yake inakusaidia kwenye promotion ya kupanda cheo. Kuna aina tofauti tofauti za kupanda cheo kama nilivyowahi kuambia. Kuna waiver sometime unavyojituma, unavolunteer vitu. Yani kuna aina tofauti tofauti ili mradi ku unasemaje? Ku stand out au ku stick out. Unaona, ukapata waiver, watu wakaona, ah, jamaa anajituma, wanaweza kukupromote, umeona. Na ukipromotiwa maana yake wanakuongezea majukumu kwa sababu wanaona huyu mtu tukimpa majukumu ni mtu ambaye anajituma, atayafanikisha majukumu. Alright guys, sitaki kuongea sana, natakiwa nianze kudrive niende kazini. Yeah, kama nawaambia leo tunaenda range, na kama nikipata fursa nitajaribu kufanya video kidogo fupi fupi za kuonyesha watu tunavyoshoot, yeah, silaha gani tunatumia, vitu kama hivyo. Pray for me guys, ni faulu. Kwa sababu it's been a while. Navyowaambia Marekani ukiingia jeshini watu wanadhani kila mwanajeshi anashika bastola anaenda kushoot. Wanajeshi sawa, yeah, kila mwanajeshi atashika bastola ataenda kushoot kwa sababu that's the basic of every soldier, you have to know how to shoot, right? Lakini kuna kazi tofauti tofauti. Ukiwa infantry, yes, you gonna practice how to shoot every single, like whatever. Kila mara utakuwa na practice sababu kazi yako infantry ni nini? Ni kupigana, kushoot, kujua kushoot kila kitu, sababu infantry ni watu ambao wanakuwa mstari wa mbele vitani. Lakini ukiwa na kazi nyingine kama zetu hizi, sijui kazi sijui ya truck driver jeshini, sijui kazi ya kuwa daktari medics kazi jeshini, sijui kazi ya kuwa mechanics jeshini, sijui engineer kama mimi jeshini, mara nyingi upate nafasi nyingi za kushoot. Mara nyingi una shoot kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo kama unaweza kununua bastola yako au rifle, au si hatuiti bastola, tunaita weapon. Kama unaweza kununua weapon yako, mwanajeshi unaweza kuenda dukani hapa Marekani. Marekani is very easy to own a gun or rifle, especially kwa mwanajeshi ni rahisi sana. Mimi nikitaka kununua rifle, bastola ile rifle za vitani, naweza kununua kirahisi tu hela yangu. Kwa hiyo ukinunua ile inakusaidia kwenda ku practice mwenyewe on your own time, kama sio infantry. Infantry mara nyingi wana practice more often, lakini kwa sisi hatupati muda mwingi wa ku practice. Mara nyingi tuna practice kuendesha maroli, ma trailer, ma dozer, ma loader, ma Hiace, ma all those kind of stuff. Sababu hiyo ndo kazi yetu jeshini, lakini hatufanyi sana mazoezi ya kushoot. Lakini mara kama unaweza kuwa na bastola yako nyumbani una practice, inakusaidia siku ikitokezea kwenye qualification kama hivi una qualify vizuri kirahisi. Okay, let me just go. Training today for Stewart. Right, karibu for Stewart. It's been raining a little bit today, this morning. Karibuni katika kambi ya Marekani. Umeona magari ya kijeshi. That's my baby. That's my baby. All right guys, tumerudi from range na nime guess what? Good news, good news. Nime qualify guys. Angalia nilipokuwa nimechafuka. Angalia hii uniform. Angalia. Angalia ilivyochafuka sasa. Hii ni kwa sababu, angalia ilivyochafuka. Hii ni kwa sababu ndugu yangu, kama nawaambia jeshi unafanya kazi ndugu yangu. Utafanya kazi, lakini hii ni kwa sababu kulikuwa kunanyesha, hata utaona hapo bado kuna manyunyu manyunyu. Yeah, it was raining wakati tuna shoot na ilinisababisha nimeshindwa kuqualify Kwa mara kadhaa. Umeona, nimequalify kwa target nzuri sana. Nimepata target, nimehit target mara 26 out of wanakupa out of 40, unatakiwa qualify, ili qualify unatakiwa shoot mara 23 uhit targets, na targets zinakuja kama nilivyowahi kuambia, targets zinakuja katika distance tofauti tofauti, range distance tofauti, mita 50, mita 100, mita 150, mita 200, 250, 300, ya mwisho maximum ni mita 300. Kwa hiyo sometimes unakuta maximum 300 hata uoni ile unayachungulia hivi kwenye CCE, lakini yeah, it was fun, it was a lot of fun kushoot mara nyingine tena, na uzuri nimequalify, namshukuru Mungu. Kama waambia qualify kwenye shooting, kuqualify katika kitu chochote jeshini ni unajiwekea katika position nzuri ya promotion. Umeona, unazikusanya pointi zako tofauti tofauti, ya SFT umefaulu, sijui shooting rifle umefaulu, sijui hivi umefaulu, yani unajiwekea katika position nzuri ya kupata promotion kirahisi. Sio kirahisi, unajituma, lakini unajiweka tofauti na kuna watu leo wameenda tumerudi hawaja qualify. Kwa hiyo mimi nimequalify, nashukuru Mungu. Kuna watu hawaja qualify, kuna watu wamequalify labda mtu 23 atakiwa shoot 23 kapata hizo hizo 23, mwingine kazidi kidogo 24. I think I got the highest other than sababu kulikuwa kuna sergeant mmoja na hisi sergeant yeye ndo amepata kubwa kuliko mimi, lakini mimi katika watu ambao E4 and below mimi ndo nimepata the maximum score ya range, nimepata 26. Watu wengi wamepata 24, 23, 24, 23. Kwa hiyo I'm doing just good and I couldn't believe because nilivyokuwa BCT nilienda mara ngapi sijui ili mradi ni qualify my rifle targeting. Nilienda karibu mara nne siku tofauti tofauti, mara nne siku tofauti tofauti. So mara nne siku moja, siku moja unaweza ukaenda hata mara kadhaa, lakini mara nne siku tofauti tofauti ili mradi ni qualify. Hiyo ilipokuwa basic combat training. Leo nimeenda mara ya kwanza nikapata target zangu, nimeshoot 22 out of 23, ili mradi ni qualify, nimeshoot 22. Wakaniambia huja qualify, jaribu tena, lakini you are almost there. I'm like, yeah, that's good thing. The first round I got 22 target. So mara ya pili nilivyoenda nikapata malfunction. Malfunction maana yake ile rifle au M4 au hatupendagi kuita bastola, ile sio bastola, inaitwa rifle au inaitwa weapon. My weapon nikapata malfunction. Malfunction maana yake wakati una shoot labda ni ngumu sana kueleza kwa mtu ambaye kwa somo mwanajeshi au hajawahi kushika bastola. Kushika bastola unaelewa malfunction maana yake nini? Inakuwa kama ina jam, unakuwa huwezi kushoot. Risasi inakuwa kama inaingia kwenye chamber, alafu inakuwa ina block njia ya kushtoka, inakuwa imradi inatakiwa itoke ikashoot target, inakuwa inabaki kwenye chamber, alafu inakuwa ina block. Kwa hiyo inakuwa inaitwa malfunction kwa Kiingereza au inaitwa your weapon is jammed. Kwa hiyo nikashindwa kuqualify, nikaenda mara ya tatu nikashoot nikapata point 22, nimeshoot 20 20 mara ya tatu. Nimeshindwa qualify. Mara nne nikaenda tena nikapata malfunction, na yote napata malfunction kwa sababu ilikuwa kuna mvua. Mvua sometimes ikinyesha risasi, I mean rifle au hizi weapon zinakuwa zinajaa maji, zinaingia maji kwenye chamber, na chamber haitakiwi kuingia maji. Ikiingia maji kidogo unapata malfunction. Nipo hapa naongea haraka haraka ili mradi niondoke nyumbani, kuna vitu inabidi nikakamilishe. Kwa hiyo nataka niwamalizie hii content guys. Unajua sisi tunafanya content lakini we are so busy man. I don't know why I'm doing this content but we are so busy. So guys, please please, kama ikikupendeza please like the video, kwa sababu I do my best kuwaelimisha, kuburudisha Watanzania, kuwaelimisha maisha. Najitolea vitu vingi sana, umeona. Hii sometime hata kushoot nini, I don't have time for this but I'm trying to do my best for my people. So you guys muelewe maisha ya jeshini na maisha, yeah, at least you have a knowledge, umeona. So please like the video, subscribe kama mgeni. Yeah, so that's how I qualified. The fourth time nimeenda nikapiga 26. Nilikuwa na hasira, nimeipania, nikaona da, usinichezee bwana, mimi natakiwa ni qualify niondoke hapa. Nikapiga round 26 target ta, ta, ta. Mita nawakumbusha mita 50 inakuja target inainuka inapotea inakuja. Kwa hiyo unatakiwa uwe faster na unakuwa kwenye position tofauti tofauti, unasimama, unapiga goti, unalala, unasimama bila kusupport, yani unapiga target tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuwa una move na move na target inakuwa zina move na move. Kwa hiyo ndio maana inakuwa sio rahisi qualify. Unaweza kufikiria ni mita 50 tu na ni rahisi.
Mita 50 inakuja napotea, mita 100 inakuja napotea, mita 200 inakuja, 300 inakuja, sometimes inakuja multiple, maana yake mita 50, mita 100, mita 200. Kwa hiyo zote kwa pamoja unatakiwa uzishoot kwa haraka haraka. Kwa hiyo is a lot. Ndio maana sometimes unashindwa kuqualify. Unaweza ukashoot moja umekosa, una panic. Unashoot nyingine unakosa, una panic. Kwa hiyo it's a lot, but the more you do this job, the more you are being in the army, the more you get better with your rifle, with your shooting. Trust me, you'll get better. Sisi ni wageni wapya kwenye nini, lakini ndo maana tunakuwa tunapata shida. Lakini the more you are in this uniform, you're going to get better with your rifle. No, even me being private na kushoot target 26, that's very surprising for a lot of people. Even when nimempigia kiongozi wangu au team leader wangu ambao ni Sergeant E5, nikamwambia, "Hey, nimequalify, nimepata 26." Akawa, "Whoa, whoa, whoa, that's so amazing, man. That's what I'm talking about." He's so happy kwa kusikia yani nimepiga 26. It's very unexpectable. Umeona? Kwa hiyo guys, mpaka muda mwingine tena, wacha niende nyumbani. See ya. Hala.